Lakini nguvu iliyochochea kafara ni zile zawadi, ni zile fedha, ni yale maneno. Makae mwanangu. Sasa athari yake ni nini? Nazungumza habari ya mwili hapa. Amina. Huyu sasa pengine alikutana kwenye mahusiano yake, ameshakutana na mahusiano zaidi labda ya 100. Msigune watu, mko hapa tuna listi. Ni neema ya nani? Ya Kristo tu hapa inatuokoa. Tuongee ukweli. Ndio maana kwa tufundishwe tutoke mahali tulipo. Leo dhiki ya maisha ulio nayo nyingine kwa sababu ya listi tulizo nazo. Kuna watu tukiandika hapa kaunta book zinajaa zote na chenchi inabaki. Wakati wa ujinga ilikuwa ni sifa, eh? Ukimjua Mungu lazima uumie moyoni. Si unanielewa? Niangalie leo nahubiri kutoka ndani. Nataka unielewe zaidi. Ndio maana hata mfano wa mwili. Kafara. Sasa ninapoanguka pa cha kwanza, jasho ni aina ya kafara. Andika jasho, mnapoanza kutana ile jasho pa pa ni kafara. Ni rahisi mwenye roho chafu za kuzimu na maagano ya giza kukupa roho zake wewe, kuharibu maisha kwa njia ya jasho. Ndio maana kuna mtu anaweza kuchukua engachifu, msitupe tupe hata hizi engachifu hizi mnazotumia. Kuna mtu akichukua engachifu yako umeisha. Umeisha. Hii engachifu ina jasho lako. Jasho linatoka ndani ya utu wa ndani wa mtu, unatoka nje kama uchafu. Kwa anaweza akachukua engachifu uliotumia kama kafara mbaya ya kuharibu maisha yako, kwa sababu ile jasho imetoka kwenye maso za ndani ya utu wa mtu na mwili wa mtu. Naeleweka vizuri? Sio damu peke yake. Kwa jasho ni sehemu ya kafara au inatoka ndani ya mwili wa mtu. Namba 2, nimesema maneno pia yanaweza kuwa kiunganishi cha kafara. Maneno, matamko yanaweza kuwa ni kafara, sacrifice ambayo itatimilizwa kwa vitendo. Sasa nyingine cha tatu, zawadi unazopokea, kile unachopokea ni kichocheo cha kafara. Tuko hapa leo, kuna binti mmoja kwenye mtandao, siku moja alikuwa anasema, anaulizwa, wewe unajiuza? Akasema najiuza. Akasema kwa namna gani? Akasema asikwambie mtu. Binti anaongea, binti mzuri, TikTok nilimwona. Anasema sikiliza, wanawake wote wanajiuza, tofauti ya kujiuza ni namna wanavyojiuza. Akatoa mfano, akasema mimi sijaolewa, unategemea ninaishi namna gani? Akasema sijaolewa, mwanaume leo na mimi lazima anitunze. Nje ya kukaa barabarani, mwanaume asiye na pesa ya kunitunza hata kwenye maisha yangu ya kawaida ni ngumu kuwa naye, nitamdanganya, nitakuwa na mwingine. Binti anaongea, anasema sasa, je, huku sio kujiuza? Maana kama hawezi kunitunza nitaanza kumnyanyasa, maana yake niko kwake kwa sababu napata vitu fulani, kinyume na hapo siwezi kuwa kwake. Akasema hii ni kujiuza, ukifikiria ni kweli. Anasema vile vile naweza kuwa na mwanaume ambaye kazi yake ananilipia, sikai barabarani, siendi kasino, siendi klabu, analipa pango, renti. Maana yake niko naye kwa ajili analipa nini? Analipa renti, sio kujiuza. Kwa kama una mwanamke au binti ambaye uko na mabinti wengi mnajivuna hasa wa Afrika, anasema kama nitunze nitakuwaje naye? Unafanya biashara bubu, sema biashara bubu. Maana bila hicho wewe hutakwenda kwake. Ukitaka usiwe hivyo, maana yake kubali kutiishwa chini. Omba Mungu akupe ndoa